Katika sehemu nyingi za mashinani, huduma za afya zimekuwa nadra, huku akina mama wajawazito wakilazimika kujifungua nyumbani. Lakini huko Samburu, wanawake wengi hujifungua nyumbani kwa kupenda kwao, hata baada ya hospitali kujengwa karibu nao. Hii imeshinikiza maafisa wa afya kuwajengea manyatta za kujifungulia wakiwa na usaidizi wa maafisa wa afya. Agnes Penda na taarifa kamili ya changamoto za uzazi katika kaunti ya Samburu.
Josephine Nasuneli akifanya kazi aliyoizoea hapa Basaloi, Samburu. Huyu ni mteja wake wa kwanza hii leo, Elizabeth Nokuta aliye na ujauzito wa miezi 6. Kwa kawaida mkunga huyu angemfuata nyumbani kwake, lakini leo anamhudumia katika kijumba hiki karibu na yeye. Ni mojawapo ya manyatta zilizojengwa kwa wanawake kwa lengo la kuonana na maafisa wa afya. Vijumba hivi vilijengwa baada ya wengi kususia kujifungua hospitalini.
Sisi Samburu hajui hospitali sana.
Wamama wengi wale wa manyatta walisema hawataki kuzalia hapa kwa sababu ni baridi na tena hawataki kupanda hiyo kitanda ya juu. So tukasema tu modify, tujenge hiyo.
Njia za kujifungua kama vile kulala kwenye kitanda kama ifanyikavyo hospitalini ni kinyume na tamaduni za Wasamburu. Wenyeji wa hapa wakizoea kujifungua wakiinama. Lakini zaidi ni kuwa mila na desturi zimewaruhusu tu kuzalia nyumbani wakiwa na wakunga.
Mimi sitaki maneno hospitali kwa sababu mi hataki mama anapasua kutoka mtoto yangu ya kwanza kuona mama ati anapasua hapa tumbo.
Hofu kuu ni kuwa huenda akafanyiwa upasuaji hospitalini, na matokeo ya hali hii ni vifo vya wanawake na watoto wakati wa uzazi.
Kama nakufa basi weka kaburi.
Hawajaweza kulipia huduma za ambulansi inayowachukua kutoka majumbani, kando na barabara zikiwa mbaya katika sehemu hizi, kinyume na tamaduni ambapo hakuna njia zifaazo kimatibabu kuzuia maafa. Tulielezwa jinsi mwanamke anavyosaidiwa wakati anaposhindwa na uzazi na kuvuja damu kupita kiasi.
Ng'ombe itadungwa hapa, lakini ng'ombe hawezi kufa. Utawekewa hii, alafu saa ile bado tu inatoka kwa ng'ombe, unawekewa uchike, ukunywe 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 mpaka ushibe.
So inatoka kwa ng'ombe ikiingia kwako?
Inatoka kwa ng'ombe inaingia kwako.
Ndiposa maafisa wa afya na washikadau kama wakfu wa M-Pesa na Amref wakaamua kujenga manyatta hizo. Ni mahali ambapo wengi wameonelea heri kuliko hospitalini, nyumba zenyewe zikifanana na manyatta zao, na mahali ambapo madaktari na wauguzi wataweza kuwahudumia wakijisikia wako nyumbani.
Iko mila, huwezi immediately wakati unazaa huwezi weka mtoto kwa matiti. Sasa akikuja hapa ameavoid hiyo mila, lakini akizalia nyumbani itakaa kama akizaa saa hii mpaka kesho morning.
Na hata endapo itabidi kufanyiwa upasuaji, basi inakuwa rahisi kufikishwa hospitalini. Japo taswira katika hospitali za huku ni tofauti na manyatta, ukiwa na vitanda vya kutosha na vifaa vifaavyo, ni kinaya kuwa ni wachache mno wanaofika hospitalini.
Many of them are accessible to the maternity services. It's about 60% are access, though they are not utilizing the services.
Ikiwa tumaini la wahudumu wa afya na wenye miradi hii kwa katika muda hivi karibuni watakubali kufika hospitalini na kujifungua salama, huku juhudi zikifanyika kuweka manyatta hizo katika maeneo jirani kama Suguta Marmar na kuendelea kuhamasisha wananchi wengi zaidi. Agnes Penda, KTN Leo.